Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kilichokuwa kinaendelea majuzi, juzi, jana na leo, I think una kimada kama ni mfuatiliaji mzuri wa social network. Kwa baadhi ya wasanii kutupiana vijembe, maneno ya kashfa ya hapa na pale na mtandaoni kuwa hot hot ile mbaya. Wiki hii kuna matamasha mawili makubwa yanafanyika ambayo ni tarehe 24. Matamasha hayo ni Fiesta ambalo linafanyika Dar na Wasafi Festival ambalo linafanyika Mtwara, ambapo kuelekea siku ya matamasha hayo kumekuwa na upinzani mkubwa baina yao na kupelekea kutupiana vijembe vya hapa na pale. Idris Sultan awachana wale wote ambao wanatengeneza matabaka kwa ajili ya haya matamasha, ambapo kupitia Instagram yake ameposti picha fulani vinakuambatanisha na caption inayosomeka: kwanza kabisa ni upuuzi, mnachokifanya sio mziki ila ni vita. Mziki umeletwa kwa ajili ya kufurahisha watu na kufikisha ujumbe. Ni ujumbe gani unafikishwa kwa staili hii? This is bullshit. Watu wazima hamkui kifikra. Tunajaribu kuwa competitors and that is amazing. Ila tukumbuke mwisho wa siku hakutakuwa na haya matamasha. Robo tatu ya mwaka na mtakuwa mmetenganisha watu because mliwaonyesha ni vita. Kwani mpango wa kufikiria mbali ulishia wapi? Tunashindana kwa maneno ya kashfa na kutenganisha Watanzania kwa mambo ya kijinga. This is bigger than you all. Kesho mtaondoka, mtaacha sanaa, ila mtakuwa mmetenganisha wapenda sanaa. Sasa hivi watu wanatukanana kisa matamasha ya mziki. This is on you. Sit down na mjue vitu gani vingine ni busara. Ipo siku watu watagombana wauane, na nitaomba mfike msibani muone matokeo ya mnaoita mziki. Sambazeni upendo, sio kipondo. Yananihusu ndio. Nasikiliza mziki. So Idris Sultan amewachana wale wote ambao wanatengeneza matabaka kupitia haya matamasha. Nini mtazamo wako? Drop your comment, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.